Lakini mimi ninachoelewa na ninachojua kwamba hakuna cha kimungu kinachoweza kuja kwa mtu ambacho hakina faida. Kila kilichotoka kwa Mungu kina faida, na kila alichokiumba Mungu kina faida. Kwa hiyo tunahesabu faida, hatuhesabu hasara. Tukiwa kwa Mungu sisi hatujui hasara, tunajua faida. Kwa hiyo lazima uone faida ya kuwepo kwako hapa katika zile siku 13 ambazo Mungu amekuhudumia. Mimi sijui kwamba unaonaje, unaelewaje, unafahamuje? Kwa sababu mimi ninajua kabisa kwamba Mungu amesema na sisi kwa lugha nyepesi ambayo tunaielewa, na ametufunulia mambo mengi na ametubadilisha kwa kiwango kikubwa. Mimi nitashangaa nikiona tena mtu yani sio kama vile jinsi alivyosikia. Na hata Mungu hatashangaa kwa sababu anajua moyo wa mwanadamu ni moyo wa namna gani. Lakini kama mioyo yetu imebadilishwa, panapokuwa pagumu ni wapi? Au panapokuwa pepesi ni wapi? Maana unajua mtu unapobadilishwa lazima kwanza ujue kwamba nimebadilishwa. Kwa mfano, mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja hapa. Ina maana ninajua kabisa sipo katika mazingira ya Dar es Salaam, niko mazingira ya Mbeya. Haleluya. Ninajua Dar es Salaam kuna joto, Mbeya kuna baridi. Ina maana ninajua kabisa kwamba niko katika mazingira mengine ya viwango vingine tofauti na viwango vile ambavyo nimetoka kule. Yaani ninataka niseme unapobadilishwa wewe kweli hujui kwamba nilikuwa katika hali gani na sasa niko katika hali gani. Pia kama hujui hata kubadilika, unapomuona mtoto mdogo, ina maana hujui kwamba hata mimi nilikuwa mtoto. Ni kwa nini nimekuwa mpaka hivi nilipofikia? Haleluya. Yaani mabadiliko mtu unayafahamu wewe mwenyewe. Unajua jinsi ulivyokuwa na jinsi ulivyo sasa. Lakini usipojua ulivyokuwa zamani na ulivyokuwa sasa, sijui. Haleluya. Kwani mtoto anapoanza kuingia shule, acha nasari, anapoingia shule ya msingi, si anajua kabisa kwamba mimi ninahitaji kufundishwa na nimekuja hapa kufundishwa. Kwa nini alielewa? Hiyo hesabu nataka upige wewe. Alafu ujue kwa nini mimi nilikuwa sina elimu lakini sasa nina elimu. Hiyo elimu umeipataje? Umefahamuje kwamba una elimu? Nimefahamu kwamba nimefundishwa. Kuna viwango vya madarasa tofauti tofauti na vyuo labda tofauti tofauti nilivyovipitia. Ndivyo vinavyonifanya nielewe, nijue kabisa kwamba nilikuwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa mtu mzima. Nilikuwa katika darasa la kwanza, nikaishia la saba, nikaendelea, nikafika mpaka form 4, form 6, nikaenda chuo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka mtu apate ufahamu wa kile kinachomjilia. Kwa sababu kama hesabu za kibinadamu huzijui, hesabu za kiroho zitakupiga chenga. Yaani ujue ulikotoka, uliko na unakokwenda. Yaani ili usisumbuke, yaani ili asikuhangaishe. Kwa sababu vile vile ulivyokuwa kwenye akili yako kulikuwa hakuna kitu. Ina maana na mwalimu akakuwekea kitu. Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Lakini hata hivyo Nikodemo akamwambia Yesu, mambo haya yanawezekanaje? Akamwambia upepo unavuma unakopenda, sauti yake waisikia. Unakotoka unakokwenda hujui, lakini sauti yake unaisikia. Akasema ndivyo yalivyo mambo ya rohoni. Ina maana mambo ya imani yanahitaji uyaamini, hayataki maswali. Haleluya. Ndio maana saa nyingine unajua Unaweza kuwa umekaa miaka mingi mahali, Huoni wala hujui kwamba hapa mahali watu wanaweza kutoka na wakaendelea au wakatajirika. Wewe ukaishi katika maisha hayo. Haleluya. Sema ukaishi katika maisha hayo, lakini akaja mgeni, akaja akanufaika, akawa tajiri, alafu akawa anawaajiri ninyi ambao ni kwenye nchi yenu. Wewe hujaona wawekezaji wanakuja kuwekeza? Kwani nafikiri hapa hakuna wawekezaji? Lakini ile akili ilikuwa haipo. Unajua kuna mahali unatakiwa ujifunze na wewe unapoona, kwa sababu hatujifunzi kwa walioshindwa, tunajifunza kwa walioshinda. Hatujifunzi kwa walioferi, tunajifunza kwa waliofaulu. Sasa ina maana lazima tujifunze. Na ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anasema nchi hii sio maskini, anasema nchi hii ni tajiri. Lakini mtu mwingine anaweza kusema huo utajiri uko wapi? Kwa sababu hauoni. Unajua unaweza kuona upande mmoja lakini usione upande mwingine. Haleluya. Unaweza kujitazama upande wa mbele lakini upande wa mgongoni huwezi kujua. Kwani wewe unaweza kujua kwamba mgongoni unaweza kujua kwamba mimi mgongoni nikoje? Ushawahi kujiona? Lakini ukichukua kioo ukigeuka ukijitazama, au ukichukua vioo viwili, kimoja unaweka nyuma, kingine unaweka mbele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani katika mambo ya kiroho yanataka uchangamshe akili kweli, kwa sababu hayataki maswali ya kipumbavu. Maana Mungu amesema mpumbavu ninamjibu sawasawa na upumbavu wake. Sasa mambo ya kiroho ina maana hayataki, yani hayataki mtu mpumbavu, yanataka mtu mwelevu. Kwa sababu lazima ujue kabisa kwamba haya ni mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini tena. Na kama ni mambo ya rohoni, akamwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Maana yake lazima ujue kuyapambanua kwanza, ujue kutofautisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wa baba pale na wale na mama pale naona wameelewa kwa wepesi, kwa sababu wanajua mazingira walioyapitia na elimu ya rohoni waliokuwa wanaifundisha na wanayoipata sasa, wanajua kwamba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanapoamini, maana yake wanaamini, hawaweki hata na akiba, kwa sababu wanajua walikotoka. Sasa na wewe si ujifunze kwamba nilikuwa wapi na sasa niko wapi, natakiwaje. Sasa mbona kule ulikokuwa ulikuwa huna maswali, huku sasa maswali yanatoka wapi? Haleluya. Haya maswali huku yanatoka wapi? Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumezoea kupelekwa katika mfumo fulani na sasa hivi tuko katika mfumo fulani. Lakini si ninajua tu kwamba wa zamani sio wa sasa. Haleluya. Lazima ujue kabisa kwamba yale yalikuwa ni ya zamani, sio ya sasa. Na hata wazee wetu pale ndipo walipoona yale yalikuwa na ya zamani sio ya sasa. Kwa sababu kama walikuwa wanayaishi yale na walikuwa wanayaamini, lakini wakajua kabisa kwamba walikuwa wanaamini kitu wasichokielewa. Yaani kwa Kiswahili kingine, sasa walikuwa wanamtumikia Mungu wasiyemjua. Maana hata Nikodemu alikuwa anamtumikia Mungu, lakini alikuwa anamtumikia, hajui anamtumikia Mungu wa namna gani. Halafu yeye alikuwa ni Farisayo. Unajua Farisayo ni mtu wa cheo cha juu, yani ni mtu mwenye elimu, ni mtu anayekubalika, kama vile baba mchungaji, baba askofu. Ina maana ni watu wanaokubalika kwa sababu ni watu wa vyeo vya nini? Vya juu. Maana yake kuna elimu walioisomea, sasa ikawapa vyeo vya nini? Vya juu. Sasa na wewe, kwani hujui kwamba wakina Petro, Yohana, Yakobo na nani unaowafahamu wamesomeshwa na Yesu wakapata elimu ya juu kuliko elimu ya dini? Kwani usomi Biblia? Kwa nini akili yako isifanye kazi? Kwamba ni kwa nini? Tena mpaka saa nyingine pia wanafunzi wa na Mafarisayo wanawaambia wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanafunga, wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, lakini kwa nini wewe wanafunzi wako hawafungi? Akasema hivi, aliyekuwa naye bwana harusi anawezaje kufunga? Yaani ukialikwa kwenye harusi unawezaje kufunga? Haleluya. Kuna mtu anaalikwa kwenye harusi alafu aanze kufunga. Sasa tukifunga sisi wote vile vyakula vimeandaliwa nani? Akasema mpaka watakapoondolewa sherehe ndipo watakapofunga. Haleluya. Maana yake akasema mpaka watakapoondolewa bwana harusi ndipo watakapofunga. Kama kuna mtu aseme amina kubwa. Kwa hiyo mimi ninatarajia kabisa kwamba tunapovuka mwaka ile siku ya Jumapili, yani unamwambia shetani kabisa, chukua mizigo yako, ni mizito siitaki, mimi nina mzigo mwepesi. Haleluya. Unamwambia kabisa shetani, chukua mizigo yako yote kama ilikuwa imebaki. Haleluya. Mimi sasa hivi nina mzigo mwepesi, nimejifunza kwa Yesu sawasawa na neno lake. Haleluya. Yesu alisema kwamba mzigo wangu mimi ni mwepesi, na kweli mzigo wake ni mwepesi. Mzigo wa Yesu sio wa kujitaabisha, sio wa kujisumbua, sio wa kujihangaisha, wala huwezi kulalamika, wala huwezi kuona kwamba umepungukiwa, kwa sababu anakutwisha mzigo mwepesi. Huu ni mzigo mwepesi ambao hautoi jasho. Unajua, kama Adamu wa kwanza aliambiwa utakula kwa jasho na ardhi ikalaaniwa, Adamu wa pili ni mbarikiwa. Haleluya. Kristo ni nini? Sasa Kristo kama ni mbarikiwa, na wewe hujui kwamba ni mbarikiwa. Kama Kristo amebarikiwa, hujui hata kama wewe umebarikiwa. Haleluya. Ameambiwa mama yake hivi, kile utakachokizaa kitakuwa kimefanyaje? Kimebarikiwa, kwa sababu ni mwana wa aliyekuwa wapi? Juu. Ina maana kila aliyebarikiwa na Mungu, huyo ni mwana wa Mungu. Kama Adamu wa kwanza amekosea, maana yake Adamu wa pili hakukosea. Sasa sisi tumeshavuliwa utu wa zamani, tumevikwa utu mpya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nikasema usifikiri Yesu anapoitwa mwana wa Adamu. Yaani mwana wa Adamu ni wewe. Yaani mwana wa Adamu ni wewe. Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mimi mwana wa Adamu, Mungu aliponiunganisha na Kristo, na mimi nina mwanadamu kama jina, lakini mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alikuja kuyachukua madhaifu yetu. Yesu ni mwana kondoo aliyechukua dhambi ya ulimwengu. Maana yake ameibeba. Kama ameibeba, ina maana na wewe amekubebea. Ina maana hudaiwi tena, na hati ya mashtaka imeshafutwa. Ndio maana anasema hivi, kinachotakiwa, kwa sababu mimi nimeshafanya, mnatakiwa muwe na akili na ufahamu, ili mjue kabisa kwamba yeye ameshamaliza. Kitu kinachotakiwa ni kujifunza kutoka kwake. Hatui tena kama wanafunzi wanasikia mambo magumu alafu wanaanza kunungunika au wanaanza kulalamika. Maana sisi tumeshajifunza. Anasema kwa mtini jifunzeni. Ina maana tumeshajifunza. Hasa kilichobakia, ina maana sasa yale ambayo tumejifunza ndiyo tunayotakiwa tuyaishi. Na hata hivyo kujifunza hakuishi. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu takuwa wanafunzi.
Yaani kuwa mwanafunzi wa Yesu mpaka uishi katika neno lake. Na wanafunzi hauishi, kwa sababu hata mimi ni mwanafunzi mpaka Yesu anakuja. Haleluya. Sasa wanafunzi hauji kwa sababu Mungu haishiwi. Haleluya. Ukiona kuna matajiri wanakuwa matajiri mpaka wanakufa ni matajiri, Yesu hakufa na utajiri wake. Haleluya. Ina maana utajiri wa Yesu uko hai, ni tofauti na matajiri wengine. Haleluya. Yaani Yesu ni tofauti na matajiri wengine. Yaani Yesu ni tofauti na dunia inavyokwenda. Sasa unafikiri wanaomwamini, unafikiri wanatakiwa waweje? Kwa sababu Yesu ni kielelezo chetu sisi. Ina maana tuna kielelezo na ameshatoa njia ambayo sisi tunaweza kuipitia, kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima. Ina maana kumbe tunapoishi, tunapotembea katika njia yake hatuwezi kupotea. Na tunawezaje kutembea katika njia ya Yesu? Ina maana kwa njia ya Yesu hatutembei tu hivi, tunatembea kwa neno lake. Na ndio maana hata Mungu alipowatoa wana wa Israeli kule jangwani, kule Misri, aliwatembeza kwa neno. Maana yake wanatembea kwa neno. Sasa angalia na utazame kwamba lile neno lao lilikuwa halina nguvu sana kama neno unaolisikia sasa. Kwa sababu kama waliomtabiri Yesu walitamani wamuone waliotabiri. Nasema waliomtabiri Yesu kama walitamani sana waone hiyo siku, maana walikuwa wanaiona katika ulimwengu wa roho jinsi itakavyokuwa. Ina maana hata katika ulimwengu wa damu na nyama walitaka waone. Sasa wajiulize kama kuna watu walikuwa wataka waone hiyo siku ni siku ya namna gani. Wewe ujiulize, wewe hiyo siku umeiona? Haleluya. Na yote Yesu anayoyasema ndio unayoyasikia, ndio unaotakiwa uyaishi. Unafikiri kama manabii tu walitamani kuona na wewe umeona, je, una ufahamu gani na haya unayoyasikia? Na wewe hujui kabisa kwamba unatamani kuna kitu ambacho unatakiwa ukione. Haleluya. Kuna kitu unachotakiwa ufanyeje? Ukione, ili maisha yako yasibakie kama hivyo yalivyokuwa. Haleluya. Ndio maana juzi nikasema yule mtu aliyeona shamba lina lulu akaamua kuuza vyote. Sijui mimi kwamba wewe unafikiri nini. Yaani sijui kwamba unawaza nini. Yaani sijajua, kwa sababu hakuna mwanadamu anayelielewa wazo la mwanadamu mwenzake. Akasema isipokuwa roho iliyo ndani yake. Hakuna mtu anayeweza wazo la mtu. Lakini Mungu anajua mawazo yetu sisi. Anajua kuketi kwetu, kuamka kwetu, kutembea kwetu. Anajua njia zetu, anajua mipango yetu. Anajua kitakachotokea mbeleni ni kitu gani. Anajua anachokifanya ni nini. Na anajua matokeo ya kusikia kwako wewe ni nini. Saa nyingine unaweza usielewe kwamba kitakachotokea ni vipi. Haleluya. Kwani sisi tulipojifunza tulikuwa tunajua kwamba tutakuja kuwa na makongamano kama hivi. Ina maana ni vitu ambavyo sisi havilikuwa kwa mfahamu wetu, bali tulikuwa tunajifunza, tunajua tu kabisa tutakuja kumtumikia Mungu, lakini hatukujua kwamba tutamtumikia Mungu kwa namna gani. Sasa hivi unachotakiwa wewe ni ile wakatae waepuke. Yaani kuna mambo unayotakiwa uyakatae, kuna mambo unayotakiwa uyaepuke. Kwa sababu kama hayakukusaidia uliokuwa umeyafanya na umefika JBF unasikia haya, ninakushauri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achana na hayo mambo, achana na hizo njia. Yaani hazikusaidii tena. Yaani hii ni neema, ukiipoteza hii nasema hii neema kama unaipoteza, yaani ukipoteza hii neema, yaani ukipoteza hii neema alafu afadhali Ungeipoteza kwa ajili ya Yesu. Lakini sasa fikiria ukiipoteza kwa ajili ya shetani. Maana saa nyingine hujui kwamba unapopoteza neema hii, hujui kwamba shetani ndiye anayekupoteza. Labda unajua tu ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Ndio maana tunajaribu kuchambua na kupembua. Yaani ili kila akili ya kila mmoja ikae sawa sawa, isikae kilokole lokole. Isikae nini? Usifikiri kwamba hakuna mafundisho walimu wanaofundisha. Wapo walimu wanaofundisha, lakini wewe hukujua. Kwani hata Yesu alipokuja unafikiri kulikuwa hakuna walimu? Walikuwepo. Kuna walimu mpaka wa sheria. Haleluya. Kuna walimu mpaka wa Torati, yaani wanaoisimamia Torati. Sasa kama aliwakuta hao wote, kwa nini yeye akaonekana kwamba ni wa tofauti? Mwambie mwenzako JBF ni ya tofauti. Usije ukaifananisha. Sasa tuache dini, acha dini pembeni. Yaani usije ukaifananisha. Ndio maana juzi nikasema hapa, usije ukanifananisha na mtume yoyote, wala na mwalimu yoyote, wala na nabii yoyote, wala na mwinjilisti yoyote, wala na mchungaji yoyote. Yaani usije ukanifananisha. Mimi ni vyangu, nimeitwa kivyangu. Ninaelewa mimi ninachokifanya na ninachokisema ni nini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ningetaka kuwa tajiri, maana yake hata wewe usingeniona hapa. Haleluya. Ungeniona, unaniona tu kwenye mkutano mkubwa. Yaani ningeamua mimi mwenyewe. Lakini mimi mwenyewe nimeamua mbingu kwamba mimi nitafundisha. Yaani mimi ndivyo nilivyoamua. Kwa sababu nimejua nimegundua kwamba watu wengi hawana elimu ya Mungu, na ndio maana wanachukuliwa na kila upepo wa nini? Wa elimu. Halafu wanatupwa huku na huko bila kujielewa. Haleluya. Watu wakasimamia kwenye mafanikio tu na kwenye kubarikiwa na kwenye maombezi. Yaani hapo ndio mwisho. Mlokole hapo ndio wameishia. Lakini hakuna chuo kinachoweza kufundisha neno la Mungu. Haleluya. Ina maana sisi kanisa letu yani ni kama chuo. Ni kama nini? Chuo. Yaani hiyo ndio JBF. Yaani JBF mahali popote itakapokuwa, yani ni chuo. Iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi. Yaani kanisa ni mafundisho. Kila anayeokoka hahitaji kuhubiriwa tena. Yaani huhitaji kuhubiriwa. Sasa kama umeokoka unahubiriwa nini? Kazi ya mwinjilisti ndio kuhubiri. Akishamaliza mwalimu anasimama. Haleluya. Sasa kazi ya mwinjilisti ni kuhubiri. Sasa ukihubiriwa tena wewe mtu uliokoka, yani haipo. Ndio maana kuna kanuni. Sasa zile kanuni hazifuatwi. Na ndio maana Yesu alipopaa, alisema alitwaa mateka. Haleluya. Alitwaa nini? Wengine akawaita mitume, wengine akawaita manabii, wengine akawaita wainjilisti, wengine akawaita wachungaji, wengine akawaita walimu. Lakini akasema kwa kusudi hili, ili kazi ya Mungu ipate kuimarika. Maana yake kama hizo huduma tano zinakosekana mahali, hakuna kanisa hapo. Yaani hapo hakuna kanisa, kuna mauti. Ukisikia mauti iko sufuriani, ni mahali ambapo hakuna huduma tano. Sasa wewe fikiria kanisa moja lina huduma moja. Au lina huduma mbili, na mchungaji na mwinjilisti. Halafu sio nguzo za kanisa. Tukishasema mwinjilisti, tukishasema mchungaji, ina maana hizo sio nguzo za kanisa. Haleluya. Kwa sababu kazi ya mwinjilisti ni kuhubiri. Kazi ya mchungaji ni kuchunga kondoo. Ina maana kila mmoja sasa sisi tunataka tuingilie. Mchungaji anataka awe mwalimu. Nafasi yako ni ipi? Unatakiwa uijue nafasi yako. Kwa sababu mahali kama hakuna nguzo, Ina maana hapo hakuna kanisa. Haleluya. Ngojea nikuambie kitu. Unaweza uwe mahali ukaona kanisa zima zimejaa maiti alafu zote zimefungwa sanda. Mwambie mwenzako habari ndiyo hiyo. Mwambie hujamuelewa vizuri. Unaweza, kwa sababu nimeona vitu vingi. Unaweza kukuta katika kanisa watu wote wamekufa, unashangaa wewe ndio uko hai peke yako. Halafu unajiuliza inakuwaje? Yaani saa nyingine unatazama watu wote wamekufa alafu wanasanda. Watu wote wamekufa. Au unaweza kuwakuta watu wote wametiwa kwenye majeneza, wamekufa wako kwenye sanda. Lakini huwezi kuelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Sasa mimi ninapokufundisha, maana yake nakufundisha kitu ninachokielewa. Na ndio maana ninapokusisitiza kwenye jambo, ina maana ninajua kwamba unapoipenda dunia, akasema kumpenda Mungu hakupo. Sasa mtu anayeipenda dunia unafikiri ni wa Mungu? Mtu anayeipenda dunia ni wa shetani. Halafu unaweza kusema ina maana watu wote ambao hawakuokoka ni wa shetani. Sasa unafikiri ni wa wapi? Kwa sababu kama hukuokoka na maana yake jina lako mbinguni haliko. Sasa liko wapi? Si liko kuzimu. Labda mtu hajanielewa hapa, maskini. Oh yeah. Ngoja nikuambie. Unajua wale mamajusi, unajua kwa nini wale mamajusi waliona nyota ya Yesu wakiwa mashariki ya mbali? Kama wanaiona nyota ya Yesu mashariki, wanaiona wakiwa mashariki ya mbali, halafu wanaiona nyota ya Yesu Betlehemu, unafikiri walionaje? Ina maana shetani anajua ulimwengu mzima, kila mtoto anayezaliwa. Habari za jioni. Hujambo? Unafikiri ni kwa nini kule Misri walisema watoto wote wa kiume wafe? Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Musa. Unafikiri kwa nini Herode alisema watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 mpaka chini wafe? Unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu giza linajua nuru na linajua nguvu ya nuru. Yaani giza. Na ndio maana mtu anashikwa sana na mambo ya dunia kuliko kushikwa sana na mambo ya Mungu. Yaani dunia imewameza wengi na dunia imekula wengi. Kuna mama mmoja hapa alishuhudia akasema wana ufunuo. Akasema vipawa vingi viko makaburini. Ule ni ufunuo kama ulikuwa hujui. Yaani vipawa vingi viko makaburini. Kwa sababu shetani anawawahisha wale wenye vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kwamba huyu Musa ndiye atakayeliokoa taifa la Israeli. Huyu Yesu ndiye anayeleta wokovu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini wanauawa wote halafu wenye kusudi hawafi? Wewe si ujiulize. Kwa nini wanauawa wote wenye kusudi hawafi? Wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Haleluya. Kwa sababu kuna neema ambayo iko juu yao. Ukiona unayasikia haya, ujue neema ya Mungu iko juu yako. Yaani ukiona tu unayasikia haya, ukiona unayasikia haya, ujue neema yako iko juu. Haleluya. Upige makofi kwa kuelewa. Usipige makofi kwa ushabiki. Maana kuna mwingine wala hayupo, akisikia tu makofi ili asionekane naye apige. Lakini hata haelewi kilichoongelewa maskini ni nini. Maana hakuelewa ni kitu gani kilichoendelea. Sasa usifanye kitu kwa ushabiki. Fanya kitu umeelewa. Ukiona mtu apiga makofi jua ameelewa. Ukiona piga kwa ushabiki, yani hujaelewa. Yani hujaelewa somo. Ndio maana unatakiwa uelewe kwamba ni kitu gani kinachoendelea hapa. Na ni kwa nini haya yanaongelewa. Watu wengi wamezoea mahubiri na mafundisho ya kishabiki. Haleluya. Nimesema sio mbaya. Alafu pia mtu anaweza kuwa ni mshabiki lakini akawa ameelewa.
Lakini mtu mwingine anaweza kuwa mshabiki lakini asielewe. Mtu mwingine anaweza kuwa ametulia, ameelewa, na mtu mwingine akawa ametulia lakini haelewi. Yaani hao wapo. Yaani watu wa namna hiyo wapo. Wapo washabiki wanaoelewa na washabiki wasioelewa. Wapo wanaokaa kimya bila kushabikia, wengine wanajua, wanaelewa, lakini wengine hawa wanaokaa kimya hawaelewi. Muulize mwenzako, wewe uko kwenye kundi gani katika hayo makundi manne? Maana lazima ujue kwamba wewe uko katika kundi gani. Utakiwi ufanye kitu kwa ushabiki. Utakiwa ufanye kitu unachokielewa. Kwamba hapa mimi ninaposimama, ina maana ninasimamia haki yangu. Kwa sababu hii ni haki yako wewe kusikia. Ndio maana Yesu akamwambia haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Yesu akamwambia wanafunzi wake, haki yenu inatakiwa izidi ya Mafarisayo. Maana Mafarisayo wao wanajifanya wana haki, lakini haki yao sio sahihi. Ninyi mnatakiwa ya kwenu izidi wale. Yaani ya kwenu inatakiwa ina usahihi. Haleluya. Na ndio maana tunataka kila mwana JBF awe anaelewa neno la Mungu, halafu awe na roho ya ufunuo. Yaani tunachotamani kwenye darasa la JBF, yaani haitakiwi mtoto anayeferi. Wote wanatakiwa faulu. Sijui kwamba upo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hatakiwi aonekane huyo. Lakini ngoja tuweke na akiba. Kila darasa halikosi mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona umeshawahi kusoma na mtu, hujai kusoma na watu wengine darasa la kwanza mpaka la saba hajui kusoma wala kuandika. Hata hapa. Lakini hapa hata kuwepo. Yaani nimetoa hiyo ili upate kujielewa kwamba hapa hayupo. Kwa sababu tumeshajua. Tumeshaelewa. Yesu alisema hivi, si nimewaita ninyi lakini mmoja wenu ni shetani. Watu wakashangaa, hata shetani ni yupi? Watu sasa wanashangaa shetani ni yupi? Akasema nimewaita ninyi wote tenashara, lakini mmoja wenu ni shetani. Haya sasa, katika 12 kumbe kuna shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema katika 12 akaonekana shetani. Kila mmoja akashangaa, anamuuliza mwenzake, sasa huyo shetani ni upi hapa? Akamwambia basi ngojeni niwaambie. Twendeni tukale chakula. Huyo ambaye si tunakula wote tunashusha mikono. Angalia, unajua zamani tulikuwa tunanawa maji yale yale. Mzee mbona umecheka sana? Yaani maji tunanawa wote, sio yale ya kumwagiwa hivi. Tunanawa wote mikono kwenye bakuli moja. Wewe linanawa linatembea, mnanawa nyinyi wote. Huko kwenu kama hakupo, sisi ndio tulikuwa desturi yetu. Kuna nawa kwenye bakuli moja wote. Alafu na mboga zinawekwa bakuli moja. Yaani nataka ni kile ninachokisema ili unielewe. Kumbe hata Yesu naye alikuwa hivyo na wanafunzi wake. Sasa akasema kama hamumjui huyo shetani, si tunakula huyo ambaye tutashusha tonge, tutashusha mikono wote tunapotoeleza matonge kwenye mboga, huyo ndio shetani. Sasa kila mtu akawa makini, kila mtu anamtaimu mwenzake. Petro akashusha mara moja alafu akapandisha akasema sio mimi. Yohana naye akashusha akasema sio mimi. Yakobo akashusha, sio mimi. Na wengine walipofikia kama wasita wasita hivi, Yuda akasema kumbe na mimi naweza kumtaimu. Aliposhusha na Yesu akashusha. Ina maana mikono yote ikafanyaje? Ikaingia kwenye bakuli. Yesu akasema, wakajua kumbe ndio huyu. Kumbe Yuda ndio nini? Ndio shetani. Maana walikuwa hawamjui kwamba shetani ni yupi. Lakini ili wajue, Yesu akawapa hiyo. Unaona Yesu alivyokuwa?
Akasema huyo atakayeshusha mkono na mimi kwenye mboga, ujue huyo ndio shetani. Unaona? Sasa ina maana lazima upate kujua kwamba kinachokuja mbele yako unakielewaje? Unakifahamuje? Unapata picha gani? Haleluya. Halafu unajua ukijifunza mambo ya kiroho ukiwa peke yako au hata kama mko wengi lakini mko wachache, kuna mambo mengi hampati ufahamu nayo. Haleluya. Kuna mambo ambayo hampati nini? Ufahamu nayo. Hasa nyinyi haya yanayokuja, sisi sio kwamba tulikuwa tunapambanuliwa kama unavyopambanuliwa wewe. Hapana, sio hivyo. Eh? Tena hapo ni ufunuo. Ukisikia ufunuo ni ufunuo kweli. Yaani mtu unaongea tu kama cherehani, unaongea tu siku zote. Fikiria we unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu. Si afadhali hata hapa tunasoma kidogo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu pia unapambanuliwa sana. Yaani hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, lazima utaelewa. Lazima utafanyaje? Ukiona kuna maneno magumu, ukiona kuna maneno magumu yanatamkwa, ujue hayo ndio yanakufungua. Kwa sababu pasipokuwa na maneno magumu huwezi kufunguliwa. Kwani wewe huoni wanafunzi walikuwa wananungunika? Yesu watu alisema mpanzi alitoka kwenda kupanda, mbegu zikaanguka, nyingine kwenye njia, nyingine kwenye mwamba, nyingine kwenye miiba, nyingine kwenye udongo mzuri. Wakaanza kunungunika. Wakasema sasa maana yake ni nini? Yaani mfano huu maana yake ni nini? Wakawa wanajiuliza. Sasa wao walikuwa wananungunika wenyewe. Kama hivyo saa nyingine wewe unavyojiuliza maswali, alafu manabii wanasema kuna wengine wakitoka hapa wakifika nyumbani wanaanza kuyajadili. Kwani unafikiri wewe ni uongo? Yaani ni kweli. Kuna wengine hawaelewi, wana alama za kuuliza, kwa sababu kwanza hata mimi ninaposema najua hapa kuna alama ya kuuliza. Unaona? Najua hapa pamekaa panatiki. Najua hapa pako hivi. Ina maana najua hapa pako hivi. Yaani vile ninavyoongea tu hapa, ina maana ninajua. Na ndio maana huwa ninabadilisha badilisha ili hata yule ambaye ana alama ya kuuliza apate jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapojifunza, maana yake tunataka tutoe ujinga. Halafu Mungu anapokufundisha vile safari yako uliokuwa umeitembea na kote ulikopitia, ndio maana unafika mahali linakugusa halafu linakuchoma, kwa sababu linarudia njia ile ile mpaka lifikie mahali moyo wako umetakasika. Unaweza kusema mbona sasa tumehubiriwa mambo mengi na tumetangaziwa mambo mengi? Si ndio unatakiwa uyaishi? Kwani ulipookoka Yesu si amesema kwamba sasa unatakiwa uwe mwanafunzi? Kazi ya mwanafunzi ni kujifunza. Haleluya. Kazi ya mwanafunzi ni kufanyaje? Ina maana elimu ni kitu ambacho kipo, halafu kimeandaliwa kwa mwanafunzi. Mwalimu anapofundisha darasani, ina maana elimu ya mwanafunzi anayo yeye. Sasa kwa sababu elimu ya mwanafunzi anayo yeye, ina maana anapoitoa ile elimu, ina maana mwanafunzi anatakiwa aelewe kwanza mwalimu anachokisema au mwalimu anachokifundisha, kwa sababu yeye ndio mwenye ile elimu, maana yake anaiachilia. Sasa hapa ni elimu inaachiliwa. Unaona? Sasa inapoachiliwa, kwa sababu ninyi wote ni wa darasa moja, ina maana yule mwanafunzi ambaye ataichukua ile elimu, maana yake ndiye itakayemsaidia. Hata mahali unapita kwenye mtihani, kwenye testi, ina maana wewe unafaulu kwa sababu ile elimu ilivyoachiliwa ulikamata wewe. Sasa na hapa kuna vitu vinaachiliwa kwa ajili yako. Huu wote ni upambanuzi wa kutaka tu uelewe na kile ulichokipokea ili ujue maana yake halisi ni ipi. Haleluya. Yaani lazima ujue maana halisi. Usipojua maana ya halisi ya kile unachokisikia au ya kile unachoelimishwa, ina maana hapa sijui sasa nisemeje.
Bwana Yesu asifiwe. Unasemaje? Huwezi kupata matokeo. Anasema huwezi kupata matokeo. Ina maana matokeo yako yatakuwa ni mabaya. Kwani mtoto anapofeli unafikiri mwalimu hakufundisha? Na wengine wanapofaulu katika darasa hilo unafikiri mwalimu hakufundisha? Amefundisha. Lakini inatokana na unavyoichemsha akili yako. Sasa mambo ya kiroho, yani ni sawa na mtu anayepanda mbegu. Yale yote uliyoyasikia ni mbegu ile umepandiwa. Kama ni mbegu imepandiwa, maana yake hiyo mbegu sasa inataka kila mbegu uliyopandiwa lazima inauvua mwili kwanza. Na hapa kinachoongelewa na kinachosisitizwa ni kuvua mwili. Yaani hapa mwili ndiye unaovuliwa. Labda mtu hanielewi. Nasema hapa kinachovuliwa ni mwili. Ndio maana Mtume Paulo akasema ni sharti wa kufa uvaliwe wa kutokufa. Ina maana huwa kufa huu, ina maana unatakiwa uvaliwe. Yaani kuonyesha kwamba hata mtu anapokufa akipata mwili mwingine, ina maana huu mwili unavuliwa, unaachwa hapa. Ule mwili halisi ndio unaondoka. Hata mbegu unayoipanda, labda tuseme hivi, Paulo akasema, ewe mpumbavu, ile unayoipanda haiwezi kuhuika kwanza isipokufa. Si kwamba upo hapo. Lazima ifanyeje? Lazima kwanza ife, ivue huu mwili ili upate mwili mwingine. Hii miili unayoiona hii ni miili ya dhambi. Hii tunaojidai nayo hii. Haleluya. Yaani huu mwili unaojidai nao huu ni mwili wa dhambi, sio ule mwili wenyewe wa asili. Yaani huu mwili unaouona huu, ina maana ni mwili wa dhambi, sio ule mwili wenyewe wa asili. Kwa sababu mwili wa asili unatoka kwa Mungu. Kwani uje kusoma, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wanaokaa ndani yake. Ina maana vyote vina asili ya nani? Ya Mungu. Vilivyotoka kwenye asili ya Mungu vikatoka kwenye asili ya shetani. Sasa kilichoingia kwenye asili ya shetani kinaitwa mwili. Ina maana mwili asili yake ni shetani. Na ndio maana kiroho, sema kiroho. Yaani kiroho mwili ni maandiko. Yaani hiyo ndio kiroho. Na ndio maana hata Mungu alipoanza kuja kwa wanadamu, alipokuja, alikuja katika mwili. Wanaishi katika mwili. Walikuwa wanampendeza Mungu wakitenda matendo katika mwili. Ndio maana walikuwa wanaoa mpaka wanawake 1000, wala Mungu hashangai. Ila tu anamwambia oa unavyotaka, lakini usioe mwanamke wa mataifa. Sijui kwamba upo hapo. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni nini? Sema vizuri, kwa sababu ni nini? Sema tena. Kwa sababu ni nini? Ni mwili. Unajua mtu anaupenda mwili wake kwa sababu vile anavyouona, maana anajiona mimi mbona ni wa maana sana. Kwani kuna asiyekuwa wa maana? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kila mtu ni wa nini? Ni wa maana. Kama sio wa maana kwa mtu, lakini kwa Mungu ni wa maana. Kwa sababu asingekuwa wa maana asingemfanya awepo. Amekuwepo kwa sababu alimfanya kwamba ni wa nini? Ni wa maana. Sasa ina maana kila mtu ni wa maana. Asipoonekana umaana wake kwa mwanadamu, kwa Mungu anaonekana ni wa maana. Lakini tunapofundishwa lazima kuna mazingira ambayo tunatakiwa tuyapitie. Hatufundishi mambo ya kiroho kwa ajili ya kuupamba mwili. Ndio maana unaona hatuupambi. Wewe unafikiri kwa nini hatuupambi? Tunajua hesabu ya mwili ni ya dunia. Haleluya.
Na mwili unaouona hauna hesabu kwa Mungu. Huu mwili unaouona hauna hesabu kwa Mungu, kwa sababu Mungu ana mwili wake. Mwili wa Mungu ni ule unaoishi ndani. Huu mwili wa dhambi ina maana ni kwa sababu uliingia kasoro. Kwani labda niwataka niwaulize, unafikiri shetani alikuwa kama vile, kama ushai kumuona? Umemuona? Hey! Kwani shetani umemuona wapi? Leo nina muda ndio maana nikaanzia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwani shetani alikuwa vile? Hawamjui. Kwani shetani wanapomchora na sura mbaya na mapembe, unafikiri alikuwa vile? Alikuwa ni malaika yule wa kuimba sifa, haleluya sifa, oh, haleluya sifa, haleluya sifa ni za Bwana, haleluya sifa. Alikuwa anaimba sifa mbinguni na vinanda vyote alikuwa navyo, yaani kila kitu alikuwa nacho. Haleluya. Lakini kwa nini kule mbinguni alikuwa hana mapembe na sura aliyokuwa nayo, alafu alipotupwa huku duniani akawa na mapembe na sura mbaya, tena sura ambayo haina mfano? Wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliasi. Ina maana mwili, ndio maana nasema kwamba mwili ina maana ni mwili wa uasi, sio ule mwili halisi. Ndio maana nikakupa mfano wa shetani. Na huo mwili alioumba Mungu, ina maana sio huu uliokuwa nao wewe. Ndio maana alipotaka ajue kwamba mwanadamu huo mwili sio wa kwake, ndipo alipomtuma Yesu. Ina maana Yesu ndio kielelezo chetu sisi. Kule mwanzo nimesema kwamba ni kielelezo cha maisha yetu na miili yetu, na ndio maana yeye hakuoa. Haleluya. Na ndio maana hakufanyaje? Alitaka atuonyeshe kwamba nyinyi mnaopenda kuoa na kuolewa, maana yake sivyo hivyo. Sasa tunapookoka, tunapovuliwa mwili wa damu na nyama, tunapovalishwa mwili wa utukufu, sema mwili wa utukufu. Hata huu mwili unaouona ni mwili ambao ni wa utukufu, lakini kwa sababu ule utukufu umeshaondoka, na ndio maana ukamwona shetani, maana ndio mfano. Wewe mwenyewe unaweza usielewe. Yaani shetani ni mfano kwamba alikuwa na mwili wa utukufu, lakini alipokosea ule mwili wa utukufu ukaondoka, ukaja mwili mwingine. Hasa ina maana mwanadamu huo sio ule mwili wa kwake. Ina maana ni mwili wa nini? Wa dhambi. Hasa Yesu alipokuja, ndio maana akaja kwa ajili ya kuokoa, maana alijua kabisa kabisa kwamba hawa wamepotea. Mwanadamu amepotea. Paulo akasema sisi wote tulikuwa tumefanyaje? Tumepotea. Hasa kama tumepotea, tena akasema na kupungukiwa na nini? Habari za jioni. Na kupungukiwa na nini? Kuonyesha kwamba ule utukufu wa Mungu umeshaondoka. Kama umeondoka, ina maana sasa watu ndio maana sasa mbakia kama msukule, lakini wakujua hai. Ndio kile nilichokiongelea kwamba unaweza kukuta kanisa watu wote ni maiti, wala unaowaamini sana. Yaani wala unaowaamini sana wewe. Unaweza kumkuta anasema kama ninavyosema hapa, lakini maskini na yeye amevalishwa sanda. Sijui kama upo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninakupa hiyo picha ili usifurahi tu kwa sababu umewa. Kwanza unatakiwa uelewe nilitoka wapi, ili hata kama unaposhikilia kile ulichotangaziwa, maana pale umehubiriwa mambo mapya, kabla hayajatokea ulianza kupashwa habari kwamba wewe uko hivi, unatakiwa uwe hivi. Sasa ili yakufikie, kuna mahali unapotakiwa upitishwe ili ujue hata yale yakienda kutenda kazi, lakini unajua kumbe mimi nilikuwa ni mtu wa namna gani na sasa ni mtu wa namna gani. Yaani ili kujitambua, yani kujielewa. Kujielewa. Unatakiwa upate kujielewa.
Lakini zaidi ya hapo inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana unakuta watu wameokoka lakini hawapendani. Haleluya. Mwambie mwenzako sio JBF. Sio unaokoka na wewe unamwekea mwenzako bifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa familia moja msipopendana, yani hiyo ni shida kweli. Yaani ni shida kubwa sana. Mnaweza kukaa mahali kama hapa, kila mmoja ameelekea upande wake. Wewe hujawahi kuona? Ngoja nikwambie. Siku moja nikaingia kanisa moja. Wana vijana wengi kama JBF. Yaani kila kijana ametazama upande wake, huyu ameangalia kule, alafu wote wanaimba kwaya. Huyu ametazama huko, ndio maana JBF hataki kwaya, zina mambeza. Zina mambeza. Haleluya. Huyu ametazama huku, huyu ametazama huku. Huyu yaani kila mtu ametazama upande wake. Wote hakuna mwenye mwelekeo mmoja. Kila mmoja ametazama upande nini? Wa kwake. Haleluya. Na ndio maana kuna vitu vingine, kwani tulivyomsifu Mungu hapa si kwaya ya wote? Haleluya. Hiyo ni kwaya ya nini? Hey, lazima tuwe na kwaya ya yote. Hiyo haina mambeza. Mwambie mwenzako hiyo haina mambeza. Maana yake haina umbea. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile vingine vinaleta shida. Ndio tatizo pale, wanakuja kujifunza kwaya humo. Unashangaa anakuta ndio wanafanya ni pango la wanyang'anyi humo. Sasa kwaya tunajifunza wote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unakuta watu wanasema hii ni kwaya kuu. Lakini na vidole unaisha. Lakini hata wenyewe ni wahambanyi. Unajua wahambanyi? Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anayekufundisha haya anakuvua mwili. Mwili wa dhambi, akuvisha mwili wa nini? Wa utukufu. Ngoja nikwambie, siku wewe muombe Mungu, mwambie nataka nione ule mwili wa dhambi ukoje. Kwa sababu ninyi hamtii. Yale ninayowaambia kwa sababu ninyi hamtii. Na ile ndio kutoka kwako, lile ninalokuambia ulifanye ulifanyi. Alafu hata kama unalifanya unalifanya kilegevu. Ingekuwa mnatii mngekuwa watu wa tofauti kweli. Yale unayoyasikia ungekuwa unayatii. Ndio nakwambia mwambie. Yaani hapa mimi nimekupa neno, yaani nimekupa mamlaka. Napokuambia mwambie. Ina maana unamwambia hebu nionyeshe tu ule mwili wangu mimi jinsi ulivyokuwa. Hata kama niko kwenye ndoto, wewe nionyeshe tu mwili wangu ulivyo. Ndivyo utakapojua kile ninachokisema ni nini. Huo mwili wako siku ukionyeshwa, halafu unaambiwa anakufundisha labda anakufundisha labda anakuzungusha kwenye maeneo, halafu anakuambia unajua ule ndio mwili wako. Huwezi kukubali. Halafu anakuambia rudia mwili wako. Rudia nini? Mwili wako. Unaona? Lakini unaambia sitaki, sema sasa ndio mwili wako. Ina maana hapo uko katika roho. Haleluya. Ina maana pale alipouvua maana yake uko katika nini? Katika roho. Haleluya. Lakini unaona. Sasa na wewe unatakiwa siku mwambie Mungu, nataka nione huo mwili wa dhambi ukoje. Kuna vitu vingine unavisikia unajiuliza maswali na wewe umeshaambiwa umepewa neno. Kwa nini hilo neno ulitumii? Ndio maana nikasema jana, unaweza kumpa maskini na tajiri ukawapa shilingi milioni moja moja. Alafu mwambie baada ya mwaka mmoja tuone, utakuta hela za maskini zote zimekwenda kwa tajiri. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu mtazamo wa maskini na watajiri ni vitu viwili tofauti. Maskini anategemea kila kitu apate hapo hapo. Tena hapo ndio ataimba na nyimbo ameniona, ameniona. Haleluya. Haleluya. Hutaki kuitika. Haleluya. Halafu pia maskini hataki kuanza kwenye vitu vidogo vidogo. Anataka aanze kwenye mambo makubwa makubwa. Hapana. Mtu yoyote anayetaka kutoka kimaisha anaanzia chini ili aweke akili vizuri. Yaani mtu yoyote anayetaka kutoka kimaisha Lazima hapa chini uanzie hapa chini. Mbona tunapoanza elimu tunaanzia chini, hatuanzii juu? Kwa nini? Tunaanzia chini, yani ni misingi, msingi unaanzia chini. Tunapojenga nyumba tunaanzia msingi chini. Ina maana kila kimoja kinaanzia chini. Hata Yesu amesema, ninamnyanyua mnyonge kutoka mavumbini, ninaenda kumketisha na wakubwa. Ili hata anapokuwa kwa wakubwa anajua nimetokea wapi. Yaani kinachotakiwa nimetokea wapi, ili utumie akili vizuri, ili ufikie mahali usije ukajisifu, ili ufikie mahali usije ukajivuna. Lakini inaweza kufika mahali ukajisifu. Akasema anayejisifu asijisifu tu, ajisifu kwamba amemjua Bwana. Yaani kuna namna ya kujisifia. Hata Paulo akasema, ni nani anayeweza kujisifu? Nisijisifu mimi, lakini nitajisifia udhaifu wangu. Halafu akisema anajua kabisa hili ni agizo kutoka kwa Mungu, hili ni la kwangu. Yaani anajua la kwake na la Mungu. Sasa wewe fikiria mtu anayejua agizo la Mungu na agizo lake kwamba hili ni la kwangu wala sio Mungu hapa. Sasa wewe fikiria umemsingizia Roho Mtakatifu mangapi? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wimbo tu nasema huu sio wa Roho Mtakatifu. Huu wa Roho Mtakatifu ukoje? Tuletee habari za jioni. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu akisharuhusu tuwepo hapa, ina maana kila tutakachokifanya hapa kiko kwenye mamlaka yake. Si amesema walipokuwa wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Sasa ina maana kila tunachokifanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ina maana na Mungu yuko hapo. Hatufanyi, hatusingizii kwamba ni Roho Mtakatifu sijui ni nini. Roho Mtakatifu yupo tu. Ina maana hapa hatuko katika mwili tena. Ina maana hapa tuko katika nini? Katika roho. Yaani ukikuwa katika mwili ni wewe mwenyewe, lakini hapa si unajua tuko katika nini? Katika roho. Na anayetufundisha ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yuko mahali hapa. Na sisi anataka roho zetu zipate kufaidika yale ambayo yanatoka kutoka kwake, ili apate kututoa mahali tulipo, yatuingize mahali pengine. Ili yatutoe hapa chini, yatuweke nini? Hapa juu. Yaani kwa hatua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hatufanyi vitu kwa visingizio. Haleluya. Hatufanyi vitu kwa nini? Kwa visingizio. Ina maana tufanye vyote katika jina la nani? Katika jina la Bwana. Kwani si amesema msome Biblia, kila mnaolifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana. Uhakikishe hichi kitu kiko katika mpango wa Mungu. Ndicho kinachotakiwa. Kipo katika mpango wa nani? Wa Mungu. Kitu chochote kilichokuwa katika mpango wa Mungu, shetani hawezi kukigusa. Kwani wewe hujasikia ukifunga ndoa asema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe? Ina maana Mungu ameshaunganisha, maana Mungu ameshakubali. Kwa sababu tukio lile lilifanyika kimungu. Likifanyika kimungu, ina maana mwanadamu asitokee tena kuli. Sasa ina maana isitokee mtu anatenganisha kile cha Mungu. Sisi wote tunajifunza. Ina maana kila hatua tunajifunza. Hakuna aliyekuwa zaidi. Kama Yesu alisema wanaoishi katika neno la Mungu ndio ndugu zangu. Tena akasema, yani Yesu ni Mungu, lakini yani hakujiona kule kuwa na sawa na Mungu, na Mungu hakuiona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Kuna vitu hutakiwi vishikamane navyo kwa sababu tuwe una sura ya tofauti. Sura ya tofauti unaifahamu? Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani nafasi yako isiwe kabisa kama ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani nafasi yako unatakiwa uitumie kama inavyopasa. Usiitumie nafasi yako vibaya. Unatakiwa nafasi yako uitumie vizuri. Haleluya. Nafasi yako uitumie nini? Vizuri. Tumie nafasi yako vizuri. Kila mmoja ana nafasi yake katika ufalme wa Mungu. Kwani alivyoweka mitume, manabii na nini, ni kwa nafikiri kwa sababu gani? Nafasi. Yaani kila mmoja atumike kwa nafasi yake. Haleluya. Hasa ikifika mahali tukisema hatumtaki huyu, ina maana hatujui kweli. Na vitu vingine vinakataliwa kwa sababu watu wengine hawajui nafasi zao.
Manabii hawatakiwi kwa sababu hakutokea anaweza kuwafundisha manabii akajua ni kitu gani kinachoendelea. Na ndio maana hawatakiwi. Sio JBF. Yupo Chief Apostle. Haleluya. Ina maana hiyo ndio shida. Usifikiri kwamba kwa nini makanisa mengine tunasema lakini tunarudi na nyuma. Kwamba hakutokea mtu mwenye hiyo nafasi. Na hata Mungu alipomweka kwenye hiyo nafasi hakujua kukaa kwenye hiyo nafasi. Lazima ujue Mungu anapokuweka mahali, lazima ujue hiyo nafasi uitumie vizuri. Kwa sababu nafasi uliyokuwa nayo sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Hasa kama ni kwa ajili ya watu wengine, lazima na wewe ujue kabisa kwamba hii nafasi kweli Mungu amenipa, lakini nafasi hii sio kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili na watu wengine. Nilipojitambua tu hivyo, Mungu akaniambia nitakupa wanafunzi. Unaona, ukijitambua, yaani ukijitambua Mungu anaweza kufanya. Mimi nilivyotambua hayo, Mungu akaniambia nitakupa wanafunzi, nitawaleta hapa. Waulize kama kuna mtu nimemfuata huko kwao. Haleluya. Eti Mnyakyusa nimekufuata huko Mbeya au kwa Arusha. Haleluya. Lakini unaona Mungu alimtoa Arusha akamleta Dar es Salaam. Mwaka alioingia ndio tuliokutana. Hivi sijui kwamba upo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana kuna vitu lazima ukitambua tu nafasi yako, yaani lazima Mungu atafanya jambo. Lakini usipotambua nafasi yako utakuwa unahangaika, halafu utakuwa unafanya vitu vya kuigiza. Ndio maana mimi sitaki vitu vya kuigiza. Hutakiwi ufanye vitu vya kuigiza eti kwa sababu umemuona fulani na unataka uigize. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alafu unapotaka, yani usiigize sauti ya mtu. Maana watu wengi wanaigiza sauti za nini? Sauti za watu. Sauti yako ile ile hata kama unaimba. Haleluya. Sio kwamba unaimba eti nyinyi wote mpaka kila mmoja tune ni ile ile moja. Na maana nyinyi wote sauti ya kwanza. Yaani kila mtu na kile alichokuwa nacho. Usiigize. Hatuigizi. Nafasi, mwambie mwenzako nafasi. Ukitaka utoke na ukitaka kufanikiwa, nafasi yako itumie vizuri na Mungu naye atakutumia. Ukitaka Mungu akutumie, tumia nafasi yako vizuri. Kwa sababu mtu anayeitumia nafasi yake vizuri anajielewa yeye mwenyewe kabla hajaelewa watu wengine. Anajiona yeye mwenyewe kabla hajaona watu wengine. Yaani anajua udhaifu aliokuwa nao, shida aliyokuwa kabla watu wengine. Ili za watu wengine zifunuliwe, toa boriti kwenye jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi kilichokuwa katika jicho la mwenzako. Yaani isingewezekana. Yaani lazima ujue udhaifu uliokuwa nao ni upi, halafu uvuke hapo ndio uwavushe na wengine. Hatufanyi tu kwa sababu tunafanya, hapana. Tunatangaziwa ni kweli, lakini kuna mahali tunatakiwa Mungu atufikishe. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa majivuno. Hatui hapa kwa ajili ya kujiona au kwa ajili ya kujisikia. Tunafanya ili Mungu akapate kutukuzwa. Ndio maana tunataka kila mmoja awe anajitambua na kujielewa kwamba JBF ina maana tunataka watu ambao wako kwenye mstari ulionyoka. Ukimkuta mtoto amenyoka, ukimkuta kijana amenyoka, ukimkuta mama amenyoka, ukimkuta baba amenyoka. Haleluya. Maana yake hana hakiba. Hutakiwi uweke hakiba. Unatakiwa kila kimoja unakifanya kwa moyo. Yaani kwa moyo kabisa wako wote. Unapotumika unatumika kwa moyo wako. Unapoamua kujitoa unajitoa kisawasawa. Lakini ukiwekaweka hakiba kuna vitu vitakuwa ni hakiba na kwako. Hutakiwi uweke hakiba. Haleluya. Bwana. Hutakiwi uweke nini? Hutakiwi uweke hakiba. Hata Yesu angeweka hakiba sisi tusingekombolewa. Yesu angeweka hakiba, lakini anajua kabisa. Unajua lazima ujue kwamba nilichokuwa nacho na ambacho Mungu amekikusudia, ina maana lazima ukitendee, ukifanyie kazi kama kilivyo.
Basi kama mmenielewa. Yesu alipokuja asema ile kazi aliyoianza ameimaliza. Tena mwingine akamalizia akasema aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ndiye atakayeimalizia hata wakati wa Kristo. Ina maana lile alilolianzisha anahakikisha linasimama. Lazima usimamie, yani nafasi. Lazima usimamie nafasi yako vizuri. Hata Yesu umemsikia, ana nafasi yake ametumwa kwa Waisraeli tu. Na ndio maana hata akaweka wazi, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Akaona Waisraeli hawatamuelewa, akatafuta mitume, akawafundisha, akawaambia kwa sababu hawa hawakuelewa, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa ni wangapi ambao watahukumiwa? Na neno la Mungu ni kweli na niamini. Yaani halitanguki. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Akasema asiyeamini atahukumiwa. Sasa ni wangapi wasioamini na wamehukumiwa? Tena akasema mimi simhukumu mtu, neno alilolisikia ndilo litakalofanya hukumu. Ina maana kumbe mtu hahukumiwi, unahukumiwa kwa neno ulilolisikia. Haleluya. Lakini hayo yote ni nini? Nafasi. Tumia nafasi yako vizuri. Yaani hapo ulipo, hiyo ni nafasi. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu, alisimamia nafasi yake, pamoja ameuzwa, lakini alisimamia nafasi yake. Nafasi yake ikampatia nafasi nzuri. Nafasi yako ndiyo itakayokupatia nafasi nzuri. Labda tu kwa sababu sasa hivi unafikiri hata yeye pale alipouzwa alikuwa anajua kwamba kitakachotokea ni nini. Jinsi usivyojua wewe itakuwa, yani unapewa ufahamu. Tena si afadhali unapewa ufahamu. Kuna mwingine hapewi ufahamu. Kwa mfano kama Yusufu amepewa ufahamu na nani? Danieli amepewa ufahamu na nani? Hakupewa ufahamu, lakini wewe unapewa ufahamu. Afadhali hata Gideoni alipewa ufahamu. Haleluya. Lakini kuna wengine hawakupewa ufahamu, lakini walisimama kwenye nafasi zao na Mungu akawatetea, na Mungu akawainua, na Mungu akawapa vyeo vya juu. Sasa wewe unasikia, unaambiwa kabisa usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Haleluya. Unasikia kabisa unaambiwa na yale yote. Yaani unawekewa peupe. Hasa lililokuwa gumu ni lipi? Na kila kitu umewekewa peupe. Shida iko wapi? Vita na magombano vinatoka wapi? Akasema ni katika tamaa. Haleluya. Ni katika nini? Mwambie mwenzako acha tamaa. Yaani acha tamaa. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka kutoka, kama unataka kuonekana na wewe ni mtu katika watu. Alafu pia kama unataka na wewe unahesabu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kubwa. Mambo ya Nyakati. Nyakati wa kwanza 28:20.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 20.
Ndiyo. Aya.
Maandiko yanasema, kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanawe,
Yanasemaje? Kisha Daudi akamwambia Suleimani mwanawe. Yaani Daudi alimwambia Suleimani nini? Mwanawe. Akamwambiaje?
uwe hodari, mwenye moyo mkuu
Uwe hodari. Akamwambia, mwanangu, uwe hodari mwenye moyo mkuu.
mkuu.
Na mimi ninakwambia uwe hodari na mwenye moyo mkuu. Yaani ndicho kinachotakiwa tu, uwe hodari na mwenye moyo mkuu. Nimesema mtu hodari ni mtu shujaa. Kwa hivyo unatakiwa uwe shujaa. Maana hii imani inataka mashujaa wa imani.
Amina.
Ndipo utakapoweza kuvuka. Ndio maana nakwambia uwe hodari na moyo mkuu.
Haya mambo yanataka moyo mkuu, hayataki moyo mdogo. Sio moyo mkuu wa ugonjwa. Haleluya.
Amina.
Yaani moyo mkuu wa kuweza kustahimili yale unayoyasikia na yale unayoyaendea na yale ambayo yako mbele yako. Haleluya.
Amina.
Ndio yanayotakiwa uwe na moyo nini?
Mkuu.
Moyo mkuu, ili ukayaweze kuyatendea kazi kama vile jinsi inavyotakiwa. Yanahitaji mtu mwenye moyo mkuu. Alimwambia mwanawe nani?
Suleiman.
Suleimani. Na wewe unaweka jina lako pale.
Amina.
Haleluya.
Amen. Ukatende hivyo.
Ukatende hivyo.
Usiogope wala usifadhaike.
Akamwambia usiogope wala usifadhaike. Ina maana na wewe usiogope wala usifadhaike.
Fadhaike.
Tena Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Akasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana yake hivi, watu walikuwa wanamwamini sana Mungu kuliko yule aliyetumwa na Mungu. Sasa hawakujua kwamba yule aliyetumwa na Mungu ndiye anayewapatanisha na Mungu. Yule aliyetumwa na Mungu ndiye anayewaunganisha na Mungu. Unamwamini Yesu, lakini na mimi unatakiwa uniamini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi ndio ninakuunganisha na huyo uliyemwamini. Mimi ndio ninakupatanisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ndio ninakupa yale ambayo amenituma nikuletee. Sasa ina maana kama hakujifunua kwako, maana yake amejifunua kwangu akaniagizia kwamba haya uyapeleke kwa hao watu.
Amina.
Haleluya. Ina maana mimi nimekuwa nikipatanishi, ni kiunganisho chako wewe kukupeleka kwa Yesu yule ambaye umemwamini.
Amen. Amina.
Ndicho Yesu alichokuwa anasema. Yaani lazima muamini yule aliyetumwa na yeye. Kama unaamini amenituma, amini na yale yanayokuja kwako kwamba hatoi pengine isipokuwa yale ya kwake ndiyo atakayowapa. Haleluya.
Amina.
Maana yake hapa sasa sisemi yale ya kwangu. Na kama ningesema yale ya kwangu yasingepata kibali. Sasa wewe fikiria nimesema mambo mangapi hapa nilikuwa sijasoma Biblia. Kama yangekuwa ni ya kwangu, ina maana sasa yani ingekuwaje? Hebu jiulize, ingekuwaje? Yaani isingewezekana. Yaani ingekuwa ni ngumu sana, isingewezekana. Isingewezekana. Eti wachungaji wetu si mpaka tuweke na kakaratasi tuandike ili na point zisipotee eti. Haleluya. Si ndivyo hivyo?
Ndio.
Lakini vile nilivyosema, ina maana haiwezekani kama yani Roho Mtakatifu hayupo hapo. Yaani kama huyo Yesu mwenyewe aliyenituma hayupo. Kama hayupo katika mwili lakini katika roho yupo. Haleluya. Ina maana amejaa kwenye roho yangu. Na ndio maana yeye anatoa yale yaliyokuwa kwenye roho. Sema amina. Sasa lazima uyapokee kama vile jinsi alivyo. Ndio nasema namwamini Mungu, niaminini na mimi. Ndio Suleimani sasa anaambiwa na Daudi, mwanangu uwe na moyo mkuu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwa kuwa Bwana Mungu wangu yu pamoja nawe.
Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wangu yuko pamoja na wewe.
Nawe.
Haleluya.
Amina.
Ina maana tayari ameshakuwa ni kiunganishi kwamba Mungu wa Daudi ndiye atakayekuwa Mungu wa nani?
Wa Suleiman.
Sema hii. Sasa ina maana tayari yule Mungu ninayekuletea, yani yule Mungu wa kwangu mimi, ndiye atakayekuwa Mungu wako.
Amina.
Kwani wewe hujasoma Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Haleluya. Tena akasema huyo ndiye Mungu wetu. Akasema ukimshika huyo umechagua fungu jema. Sema umepata nini? Kitu chema. Tena umepata mali.
Amina.
Mungu wake Yakobo ndiye Mungu wetu. Ukimchagua yeye una fungu jema. Ume Kitu chema umepata kurabosha karaba moyo utakung'aa.
Amina.
Hallelujah. Yeah.
Kari andarabashakata.
Hallelujah.
Amina.
I said ndugu zetu hawa bwana.
Kari andarabashakata.
Hey. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe kuna watu wanaweza kuacha vitu vyema bwana. Asema umepata mali. Ayayaya. Moyo utakung'aa, shida zitakwisha. Ina maana huyu Mungu ukimpata, moyo utakung'aa na shida zitaondoka.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Yaani ukimpata tu yeye huyo, umepata nini? Kitu chema.
Tusema amina.
Moyo utakung'aa na shida zinakimbia.
Amina. Amina.
Hiyo inataka mwinjilisti hiyo. Haleluya.
Amen. Yeye hata kupungukia wala kukuacha.
Yeye hata kupungukia wala hata kuacha. Ina maana amesema kwamba umepata kitu nini? Chema. Ina maana ukipata Mungu wa JBF umepata kitu chema, na moyo utakung'aa na shida zitakwisha.
Chema. Amina. Zitakwisha.
Soma hilo neno lako.
Hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako, kwa sababu Mungu wangu yu pamoja na nani? Nawe. Na yeye hata kupungukia wala hata fanyaje?
Hata kuacha.
Maana yake Mungu hata kupungukia wala hata fanyaje? Hata kuacha. Yaani hilo ulijue kwamba Mungu hata kupungukia wala hata kuacha mpaka ufike kwenye hatima yako, mpaka ufike kwenye kusudi, mpaka ufike kwenye mpango wa Mungu.
Amina. Amina.
Vumilia mpaka mwisho, utaona wokovu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Shika sana ulichokuwa nacho.
Hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana.
Hata itakapomalizika nini?
Kazi yote yote
Kazi yote ya utumishi wa nyumba ya nani?
ya Bwana.
Ya Bwana. Inatosha mama, inatosha. Hata itakapomalizika kazi yote ya utumishi wa nyumba ya nani? Ya Bwana. Ayaya. Mwambie mwenzako, unajua kwamba ni nyumba ya Bwana? Sasa nimepewa huo utumishi wa kuijenga nyumba ya nani? Mpaka ifanyeje? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ayaya. Ina maana hiyo kazi niliyopewa, hiyo kazi waliopewa watumishi ni ya kuijenga nyumba ya nani? Wewe ni nyumba ya Bwana. Mwambie mwenzako, unajua kwamba ni nyumba ya Bwana? Mwambie kama hujui, unatakiwa ujue leo kwamba wewe ni nyumba ya Bwana. Watumishi mpaka waikamilishe hiyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Hebu mpe kijana maiki.
Haleluya. Kumbe habari tulizosikia zinahitaji kuchanganya na nini? Habari tulizosikia ili zipate kudhihirika, lazima imani ihusike. Haleluya. Lazima uwe ni wakati wetu wa kudhihirisha matendo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kusikia ni kitu kingine na kuelewa ni kitu nini? Ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa habari nyingi, tumesikia habari nyingi. Haleluya. Lakini kuna habari ambazo mtume alizitaja kuhusu manabii.
Wajua, unaposikia neno, kila neno unaolisikia, lile neno ni lazima likuzalishie ufahamu. Ufahamu wako uongezeke juu ya kile ulichokisikia. Maana yake ni kwamba upate nini? Upate ufunuo. Kila neno unaolisikia ni lazima upate nini? Upate ufunuo katika roho. Maana kuna ufunuo wa mwilini, kuna ufunuo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufahamu au haya tunayoyafundishwa, haleluya, tuyaelewe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipotaja habari za wale manabii tukasikia kwamba walifunuliwa kuhusu ujio wa nani? Wa Yesu. Walionyeshwa namna na jinsi ambavyo Yesu atafanya. Biblia ikasema kwamba wale manabii wakatamani sana kuiona siku ile. Mimi nataka nikwambie kwamba tamani sana kuyaona haya tunayoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani sana kudhihirishwa haya tunayoyasikia. Sasa yatadhihirishwaje? Tutayaonaje? Ni lazima tuyaishi, ni lazima tutembee katika hayo, ili kila mmoja akapate kwenda kumtukuza Mungu. Na ndiyo maana yale tuliyoyasikia zamani zile, ninaposema zamani zile ninamaanisha kipindi tupo pale jangwani. Sasa hivi tunayaona. Nakumbuka siku moja apostle nikamwambia lile neno sasa hivi ninaliona. Na ndiyo maana hata wewe tunatamani ifike mahali hili neno unalofundishwa kila siku upate kuliona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutalionaje? Mungu anawapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu huwapa neema. Sikiliza, utumishi unahitaji unyenyekevu. Haleluya. Utumishi unahitaji nini? Unahitaji unyenyekevu. Petro alikuwa ni mnyenyekevu. Biblia inasema kwamba Petro alipofika nyumbani kwa Kornelio, Kornelio alianza kumpigia nini? Lakini Petro akasema, simama, kwa sababu na mimi ni nini? Ni mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Kornelio, simama, na mimi ni mwanadamu. Najua kabisa kwamba kwa mkutano wote uliokuwepo hapa na hata ambao wale ambao hawapo hapa, Mungu atakwenda kudhihirisha vitu vya ajabu sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu ataenda kudhihirisha vitu vikubwa na vya ajabu katika maisha yako, lakini vile utakavyofanya visikufanye ukufuru, visikufanye kujiona. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba utumishi unahitaji unyenyekevu na haijali. Sikiliza, nikawaambia watu siku moja, unapokaa katika kusudi la Mungu kuna vitu vingi vitajiinua. Na ndio maana hata wewe ni shahidi. Wakati uko kwenye dini kuna mambo fulani ulikuwa huyaoni, nikimaanisha kwamba kuna vitu ulivyokuwa huvioni, lakini ulipomaanisha kukaa katika kusudi la Mungu ukashangaa vita vikaanza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vita vinainuka? Vita vinainuka kwa sababu anayetafutwa ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukasikia kwamba Farao akatangaza kwamba watoto chini ya umri, watoto wa nini? Wanawake wa Kiebrania wakizaa watoto wanaume, Farao akatoa waraka akasema wauawe. Haleluya. Nakumbuka kwamba amri ikishatoka kwa mkuu lazima itimie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifanyeje? Lazima itimizwe. Na kweli ikawa hivyo. Lakini aliyekuwa anatafutwa ni nani? Ni Musa. Na ndio maana nikakwambia kwamba mtoto aliye ndani yako, maana yake lile kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako ndilo linalotafutwa. Usikubali mazingira yakakusemesha. Tamani sana Roho Mtakatifu aseme ndani yako, wala usikubali nafsi ikakusemesha. Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yako akusemeshe, kwa sababu ndiye mwenye dira ya utumishi wako, ndiye mwenye dira ya nini? Ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie katika utumishi ulionao kuna vita vingi utakutana navyo. Sikutabiri mabaya, ndivyo ilivyo, kwamba mtu anapokaa sawa sawa katika kusudi la Mungu lazima vita vitainuka. Haleluya. Lakini vile vita ni kwa ajili ya kukatisha tamaa. Vile vita ni kwa ajili ya kukutoa katika kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, ni njaa, ni hatari, ni upanga, ni uchi. Akasema hivyo vitu vyote hakuna ambacho kinaweza kunitenga na upendo wa Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ule utumishi umedhihirishwa ndani yake. Nataka nikwambie kwamba kuna mambo sasa hivi bado hayajadhihirishwa, hata kama unafanya nini, lakini nataka nikwambie saa inakuja. Hiyo saa ikifika, ule utumishi utadhihirishwa. Kuna wakati wa kudhihirishwa kile kilichokuwa ndani yako. Kuna wakati wa kudhihirishwa haya maneno ambayo umeyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kasema kwamba ni kwa namna gani na ni kwa jinsi gani yale tuliyoyasikia yanaweza kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sina budi kupungua bali yeye afanyeje? Sina budi kupungua bali yeye azidi. Haleluya. Yohana ni mtu aliyepata neema kukubalika sana, na watu angewaambia kwamba mimi ndio Kristo, wangemwamini. Wangefanyaje? Wangemwamini. Lakini Yohana alizingatia kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako zingatia kanuni. Utumishi una kanuni zake. Haleluya. Utumishi una namna yake na jinsi yake. Utumishi una mipaka yake. Kuna mambo unaruhusiwa kuyafanya, lakini kuna mambo mengine huruhusiwi. Haleluya. Sasa hivi wewe ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Usipo mimi nishakuwa mwalimu. Si ndio maana niko Same. Kama ukubali sikulazimishi, habari ndio hiyo. Habari ndio nini? Sasa wanafunzi si hao hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile nilichokaa kwa muda mrefu pale, Mungu amekwisha kudhihirisha ndani yangu. Mwambie mwenzako zamu yako inakuja. Mwambie zamu yako inakuja. Mwambie vumilia tu. Kila tunapokutana na watumishi, mara nyingi hatuachi kuzungumzia habari za kule tulikokuwa. Nakumbuka hata leo tulikuwa tunazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawaambia watumishi kwamba siku moja wakati wengine washaruhusiwa kwenda kupangisha vyumba, sisi wengine tukabaki pale chuoni. Haleluya. Tulivyobaki baadhi yetu, siku moja kuna mafuriko. Sasa nilikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye kwa bahati mbaya mwendo umemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi siwezi kujisifu sana, ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Na neema ile ile iliyoniwezesha mimi ndio itakayokuwezesha. Maana Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata nini na hata milele. Aliyeniwezesha mimi ndiye atakayekuwezesha. Aliyemwezesha Paulo ndiye atakayekuwezesha. Aliyemwezesha Peter ndiye atakaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mafuriko yamejaa pale, tunataka kusonga. Tukaweka jiko juu ya meza. Tulivyoweka jiko juu ya meza, tukaanza kusonga ugali dagaa. Nikamuona Ezekieli akaanza kulia na mimi nikaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tulilia? Tulitafakari yale mazingira, tulitazama yale mazingira, na hata vile ninavyosema hapa, kuna mtu analia kwenye mazingira fulani hapa. Haya, tunakuona usoni umechangamka, tunakuona usoni unacheka, lakini kuna kitu kinakuliza moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kwamba vumilia, utaona mwisho, kwa sababu hata mimi nimeona mwisho. Rabo saka yande rama riande raba.
Maana Biblia inasema kwamba yanawezekana kwake yeye aaminie. Rabosaka risaramashaka yakariandera. Sikiliza, kuna moyo wa mtu mmoja na uona unavuja damu upande huu, robosaka yanderaba karabashane, kuonyesha ina maana yamkini kuna jambo limeujeruhi. Robo saka yanderaba, na ile damu inayovuja robo saka yanderaba, hiyo ni roho ya uchungu. Sema nakataa, nakataa roho ya uchungu. Robo saka yanderaba, robo saka. Ili mradi tumefundishwa siku zote hizo hapa, mwambie mwenzako natoka, maana nilivyozunguka sasa inatosha. Robo saka yanderaba, mwambie inatosha, mwambie inatosha. Robo saka karabashaka rianderaba. Biblia inasema kwamba pazia la hekalu lilipopasuka, kila mmoja amepewa neema ya kuingia patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingia wewe mwenyewe robo saka, kwa sababu nina imani kabisa ya kwamba maneno tuliyofundishwa wiki yote nzima, wiki zote nzima, nataka nikwambie kuna kitu kimezaliwa kwa upya ndani yako. Hilo kubali usikubali, maana Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Ndio maana nikakwambia kuna jambo jipya limezaliwa ndani yako, kuna kitu kipya kimezaliwa ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno huwa yanaumba, na haijalishi ni neno la namna gani linaumba. Sikiliza wewe, kuna vitu vingine umevisikia na wakati mwingine ni vya uongo, lakini mpaka leo kuna picha unaiona. Kuna vitu umevisikia, yani vikaumba picha ndani ya moyo nini wako, ingawa sio kweli. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno tuliyofundishwa siku zote, kuna kitu kimeumbika ndani yako. Sema nakataa moyo wa kutokuamini. Ukiwa na moyo usioamini, haleluya, hayawezi kukufaa haya uliyoyasikia. Lakini kama unayaamini, nataka nikwambie kuna kitu kitazaliwa ndani yako, na hata sasa kiko tayari. Juzi nikasema kwamba Elisha alipowatabiria watu wa wapi, wa Samaria, kwamba kesho panapo saa hii unga mzuri utapatikana langoni pa Samaria. Nikasema kwamba yule akida akasema hapana, jambo hili haliwezekani, labda Mungu afae madirisha wapi? Mbinguni. Na ndio maana hata wewe kuna mahali panakupa shida, kuna mahali panakupa maswali, lakini mimi niseme kwamba maneno tuliyofundishwa, maneno tulio, haleluya, mwambie mwenzako imekwisha. Imefanyaje? Kwa sababu neno la Mungu lina uwezo. Nikakwambia kwamba neno lolote lile linaumba nini? Linaumba kitu fulani ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sasa kuna mengi uliyoyasikia ambayo hayapo, unatakiwa uyatapike. Na hata wakati mwingine yanafanyaje? Yanaliwendi kwenye ufahamu wako, unayakumbuka. Sasa sielewi kwamba wewe mwenzangu unakumbuka nini, lakini mimi namkumbuka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu ana historia yake. Kila mtu kuna mahali ametoka. Hata mimi nikitazama nilikotoka, nampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki tena na majonzi. Haleluya. Usibaki tena na nini? Hili neno ndio msaada wako. Hili neno ndio msaada wangu. Sasa hivi uishi kama mtu ambaye tayari ametoka. Mwambie mwenzako nimetoka.
Karabashana. Haleluya. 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 Guse jirani yako, mwambie kumekucha. Mwambie kumekucha. Mwambie kumekucha. Kunapokucha, kunapopambazuka, lazima uweke shuka na blanketi, kwa sababu kumefanyaje?
Kwa sababu kumefanyaje? Mwambie kumekucha, mwambie JBF kumekucha. Mwambie JBF kumekucha. Kuna neno lilikuwa linazungumziwa pale, apostle alikuwa anazungumza kwa habari za Suleiman alipokuwa anahusiwa na baba yake Daudi. Daudi alipokuwa anamuhusia Suleiman, alikuwa na uhakika na yule Mungu aliyekuwa naye. Kama asingekuwa na uhakika na yule Mungu aliyekuwa naye, asingemuhusia. Lakini kwa sababu alikuwa na uhakika na yule Mungu aliyekuwa anazungumza habari zake, ndio maana alimuhusia. Sio kama unanielewa? Na wewe ulioko mahali hapa unahusiwa kwa sababu huyo apostle ana uhakika na yule Mungu aliyekuwa naye, na sisi tumepokea kutoka kwake. Sio kama unanielewa? Mahali fulani Mtume Paulo akasema, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi, sema kwetu sisi, sema kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya nani? Sema kwa bidii wewe, gusa jirani yako mwambie, sema kwa bidii. Sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno lililotolewa mahali hapa lenyewe limebeba nguvu, limebeba uwezo, limebeba mamlaka ya kuweza kufanya jambo lolote kwa majira na wakati wowote. Kinachotakiwa kwako ni kuamini. Unatakiwa utoe ile blanketi ulilokuwa nalo. Unajua mambo haya ni mambo ya rohoni. Wale wanaoangalia katika mwili wanaweza wakaona hawa watu labda wamechanganyikiwa, hawa watu labda sijui inakuwaje, lakini mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya nini? Mwambie jirani yako, mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Tokea apostle ameanza mpaka leo, mwambie jirani yako kuna nguvu. Mwambie kuna nguvu imejengwa ndani, na hiyo nguvu sio ya kawaida. Na ndio maana mambo haya hayataki watu wenye mioyo inayovunjika vunjika. Kila wakati wale naokuwa nao huwa ninawaambia ya kwamba mambo haya yanataka mtu mwenye moyo wa uhodari na ushujaa. Kwa sababu usipokuwa na moyo wa uhodari na ushujaa, mambo haya huyawezi. Na ndio maana alipomuhusia mwanae akamwambia uwe hodari. Na mtu mmoja anaitwa Joshua, sema Joshua. Akaambiwa uwe hodari na moyo wa nini? Mambo haya yanahitaji mtu mwenye moyo hodari na ushujaa. Karabasika.